Hii sio vita ya kidini. Umeona, hii ni vita ya kuibiana mali. Hii ni vita ya kutaka watu kuchukua nguvu yako. Wewe unamiliki nyuklia, kwa nini unataka mimi nimiliki nyuklia?
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, kabisa kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Victor Madaha na behind the camera yupo Rizki bwana. Bahati nzuri leo nimempata mtumishi wa Mungu IPM. Tunafahamu namna gani ambavyo amekuwa akiwagusa watu wengi sana katika mahubiri yake na namna pia ambavyo anaiendea jamii hasa katika kuiasa katika mambo ambayo yanaendelea pia katika kwenye jamii. Leo nimepata bahati ya kuzungumza naye. Kiongozi, heshima.
Nashukuru sana.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa ma.
Mimi ni miongoni mwa watangazaji ambao huwa nafurahi sana kufanya interview nayo kwa sababu napata madini tofauti kabisa.
Nashukuru sana.
Pengine hasa katika uhubiri wako hasa, kwa nini watu wanakuwa wanapenda mahubiri yako? Unakuta dini tofauti, rika tofauti, watu wanakuwa wanavutiwa na wewe unavyohubiri.
Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais na Amiri Jeshi Mkuu, ana msemo wake pendwa kabisa, huwa anasema annasu shahidullah, kwamba watu ni mashahidi wa Mungu. Kitakachokufanya uweze kukubalika na kueleweka katika jamii, utakiwi wewe kujizungumzia. Watu wana macho, watu wanaona, watu wana akili, watu wanajua. Kwa utakapofanya kitu kizuri, jamii itakupokea. Kwa mimi naishukuru jamii kwa kunipokea, kwa kuona kwamba katika wengi na mimi ni miongoni mwa watu ambao nafanya kiasi kitu kinachopendeza jamii. Yes.
Hongera sana.
Nashukuru.
Moja ya vitu ambavyo vimenigusa nikasema leo nikutafute ni vita ya Israel pamoja na Irani. Imekuwa ni vita ambayo imekuwa ikigusa hisia za watu tofauti tofauti. Kuna wengine walitazama kama vita ambayo inahusisha kidini zaidi na kuna wengine ambao wanasema ni ya kiuchumi zaidi. Lakini wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwenye Bible Israel inatajwa mara nyingi sana kwamba ni taifa teule hasa. Na hizi vita zinazoendelea hasa, hii vita ina maana gani hasa?
Kwa mtazamo wangu mimi na mtazamo kidogo huwa una utata. Mimi IPM ninaamini katika upendo. Na naamini dini ni upendo. Dini sio kuuana. Dini sio chuki. Dini sio kumwona mwanadamu mwenzio hafai, hata kama sio wa dhehebu lako, hata kama sio wa imani yako, hata kama sio kabila lako, hata kama sio wa nchi yako. Dini ni upendo. Unaposema dini ni upendo, upendo hauna mipaka. Upendo unapenda tu. Upendo hauna sababu. Sasa kwa imani ya Kikristo, unapokwenda kinyume na Israeli, unakuwa kama umeukana Ukristo kwa mapokeo tuliolishwa au tulioyapokea. Irani na Israeli wanapigana sasa. Lakini Irani ameshapigwa sana, ameonewa miaka mingi sana. Na mataifa mengi ya Kiarabu yamekuwa yakishambuliwa sana, nchi zao kuteketea na kupotea katika uso wa ulimwengu. Mfano mzuri Gaza. Gaza imeteketea. Watoto wameuawa, watu wazima wameuawa, wababa wamama wameuawa. Imeteketea Gaza. Sasa ili uzungumze mgogoro wa Irani na Israel, lazima usiwe mfia dini.
Katikati.
Yaani usiwe mfia dini. Ukiwa mfia dini utajikuta unaegemea, kwa sababu unajua dini inakufanya wakati mwingine uegemee upande mmoja hata kama mna makosa. Unaelewa vizuri? Israeli juzi kati tumemwona waziri pale anazungumza kwamba analalamika Iran imepiga bomu hospitali.
Netanyahu.
Lakini wewe Benjamin Netanyahu, waziri wa Israeli, ni hospitali ngapi zilikuwa Gaza ambazo wewe umezilipua mabomu mchana kweupe, watoto wanakatika miguu? Video zipo, ushahidi upo. Dunia nzima imeshuhudia Israeli ikiua watoto, Israeli ikiua watu wazima, Israeli ikiua vilema, Israeli ikilipua ndege zinazoleta chakula kwa ajili ya kula watu ambao tayari ni vilema. Israeli imepiga bomu na kulipua hospitali ambayo ina wagonjwa mahututi ambao sio wanajeshi, raia. Sasa kwa nini wewe ukipigwa Unasema unalalamika. Kwa nini wewe ukiua watu wengine dunia inakaa kimya? Mimi IPM katika hili najua ndaenda kupokea matusi mengi sana kwa wachungaji wenzangu, kwa maaskofu wenzangu, lakini unapoamua kuwa mkweli hupasi kuangalia nani atakupinga, nani atakufurahia. Najua Biblia inasema atakayebariki Israeli amebarikiwa na atakayelaani Israeli amelaaniwa. Kwa unyama unaofanyika na Israeli, bora tu mimi niwe nimelaaniwa, kwa sababu haiwezekani wewe uue watu. Yaani Israeli anayo haki ya kuua watu wengine duniani, lakini hao watu wengine duniani hawana haki ya kujitetea, kwa sababu Irani inajitetea na mataifa yote ya Kiarabu yamekuwa yakionewa miaka mingi, unaona. Lakini hawa watu sio kwamba ni mambumbumbu, ni watu wenye akili, na wao wameamua kutulia kimya na kujitengenezea miundombinu ya kujilinda kwa mtu yeyote atakayekwenda kinyume na wao.
Inatajwa ni nuclear ndo chanzo. Ni kweli?
Chanzo ni wao waliwapiga. Kwani mbona vitu viko wazi? Kwani nani ameanza chokochoko?
Israel ndo aliwashambulia baadhi ya makamanda. La kwanza
Kwani Tanzania na Uganda walivyopigana, nani alianza chokochoko?
alianza Uganda.
Sasa unamlaumu vipi hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere? Yaani ulikuwa unataka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere afanye nini baada ya chokochoko za Idi Amin Dada?
Lazima apigane.
Lazima apigane. Kwa hiyo kitendo cha Israeli kuja kulipua, kutuma mashushushu wao kuleta ghasia katika taifa la Iran, wao ndio walikuwa wameanza, lakini inavyoonekana Israeli ana haki ya kumpiga yoyote duniani, na ukimrudishia Israeli ndo anakuja kwamba atakaye ibariki Israeli amebarikiwa na atakaye laani Israeli amelaaniwa, hata kama inaua watu. Mimi IPM siwezi kukubaliana na watu wanaowaua watu kwa kisingizio cha dini. Biblia iliposema atakayebariki Israeli, sio Israeli hii
Unaikataa ambayo imetajwa kwenye Bible.
hii ile ya kwenye Bible sawa, ila hii inayoendelea sasa ninayoiona mimi hii sio Israeli.
Pengine hasa ndo swali na
Hawa wauaji hawa sio Israeli hawa, wako nyuma ya NATO, wako nyuma ya Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo Umoja wa Ulaya unaitumia Israeli kwa kigezo cha dini kuonea watu duniani, kitu ambacho sio sawa. Unaua watoto, unaua wazee, yani wewe kila mtu ni kupambana naye, alafu mwisho wa siku wewe ni dini, unajificha kwenye dini. Sio kweli. Lazima Afrika iamke, otherwise tutaona ndugu zetu wanauawa, alafu tutakaa kimya kisingizio cha dini, kitu ambacho sio sawa.
pengine ni ili umelizungumza vizuri sana. Watu wengi wamekuwa wakijaji kwenye Bible, hasa watu wengi ambao pengine hawana upande, watu wanasema kwamba pengine hii Israel ambayo imetajwa kwenye Bible kwa maana ya Biblia ni hii ambayo tunaiona sasa hivi ama ikoje hasa? Na wewe kwa uelewa wako hasa.
Yaliyoandikwa kwenye Biblia yameandikwa. Mimi siwezi kuja kuedit yale ambayo yamefanyaje, yameandikwa kwenye Biblia, lakini lazima tufike hatua tuongee vitu vya ukweli. Hata haya mambo yanayotajwa na dunia tumekuja kuyajua tulivyokuwa. Nchi za Kiarabu zimekuwa zikitangazwa ni zina ugaidi. Nchi za Kiarabu zimekuwa zikitajwa viongozi wao kwamba ni magaidi, ni wauaji, kitu ambacho ni uongo. Wao ndo magaidi. Israeli na watu wake huku wanachokifanya sio ugaidi. Wanateketeza Gaza vile, unaua mpaka watoto, kila kitu unachakaza. Ule sio ugaidi. Unanivamia mimi, unanipiga, nikikurudishia unaniambia tena mimi ni gaidi. Ugaidi umetoka wapi? Wanajitetea. Na wasiombe Mungu. Yaani wasiombe Mungu wakaamka wote. Wakiamka wote watafurahia, kwa sababu kule wenzetu wale, unajua kuna utofauti wa kupigana vita. Kuna mwanajeshi ambaye ametoka nyumbani, jeshi likampokea, akajifunza kuwa mwanajeshi. Mwanajeshi huyu analitetea taifa lake, lakini ana mentality ya kwamba kuna mke nyumbani na kuna watoto, kuna mjomba, kuna rafiki zangu, nataka niende nikapigane vita nirudi nyumbani. Ndugu mwandishi wa habari, kuna watu wanakwenda kupigana vita, mentality yao hawataki kurudi nyumbani. Lazima uelewe unaenda kupigana vita na mtu wa aina gani.
Ni kali sana.
Yaani kuna mmoja anataka kwenda kupigana, ashinde, arudi nyumbani akaone familia. Alafu kuna wengine wameshaiaga hiyo familia. Yaani wao hawataki kurudi.
Liwalo na liwe.
Liwalo na liwe.
Ndio hawa sasa Iran. Kwa hiyo kitakachotokea hapa, Israeli ana uwezo wa kushinda hii vita endapo hiyo NATO ita kwa sababu wanachokifanya mimi nakaa mbele alafu mimi namtuma Niki akatukane, lakini mimi nakuwa nyuma yake. Kwa hiyo mataifa ya Ulaya yako nyuma ya Israeli. Israeli inafanya vurugu katika nchi zote za Kiarabu, wanaiba mafuta, sio issue ya kidini hapo. Wanaiba mafuta, sio issue ya kidini. Wamemuua Osama, wanataka kuchukua dhahabu, sio issue ya kidini. Wanachukua mali zote za nchi za Kiarabu, unaelewa vizuri. Lakini wao wanasingizia, wakimuona mtu mwenye misimamo anataka kutetea nchi ya Kiarabu, wanampa jina gaidi huyu. Huyu kikundi fulani hivi na hivi, na vikundi vingine wanavitengeneza wao wenyewe wazungu kwa wale Waarabu ambao sio waaminifu katika nchi za Kiarabu. Alafu wanachukua mabendera yale, wanakaa nyuma na mabunduki na nini, wanawadhamini. Mwisho wa siku walete vurugu katika nini, katika taifa, ili onekane taifa liko salama. Walete kambi zao waziweke pale, waendelee kuchimba madini na kuiba mali. Hivi vitu kaka, sasa hivi dunia imeamka, Waafrika wameamka, watu wana upeo wa kutosha. Imagine haya ninayoongea inahitaji pia mtu mwenye upeo kuyaelewa. Asiyekuwa na upeo atakuja kunishambulia kwa sababu ya dini. Yaani atakaa upande wa dini tu, atakayebariki unabariki mtu anaua. Kwa hiyo ili asitokee zaidi matatizo, Urusi, China na kaka Mabuga yule. Unamjua kaka Mabuga? Mzee wa kipanki.
Oh, sawa.
Wale wakiamua kukaa upande, na sio wakiamua, wale wako upande wa Irani, labda wamsaliti leo.
Na amezungumza kabisa.
Unaelewa vizuri? Wale wako upande wa Irani, na Irani hiyo nguvu yote ameipata ni mambo ya siri ambayo wamesaidiwa na hao watu, Urusi, China na Mabuga. Bila wao kumsaidia, manake hata ule uwezo, access ya kutengeneza hizo nuclear asingekuwa nazo, au hata hayo makombora. Tumedanganywa miaka yote, Israeli ana mabomu, ana vifaa vizuri bora vya kuzuia mabomu. Tumedanganywa miaka yote Israeli hawezi kupigwa. Tumedanganywa miaka yote Israeli hawezi kuingilika, kwa sababu wametumia social media kuitisha dunia. Wanatumia social media kuitisha dunia. Angalia juzi Trump anasema kwamba tumeishambulia, tumefanya mission ambayo tumeifanya na tumeondoka. Sio kweli, hawajaondoka wale. Hawawezi kuondoka, wapo tu pale. Wanatumia social media kuleta propaganda kuwafanya Irani kama wajinga, lakini tayari Irani walishaamka. Kwa hiyo maamuzi yote yanaweza yakafanyika endapo Irani ataamua kufanya sasa fi sabilillahi, kwamba liwalo na liwe, amwalikum wa anfusikum dhalikum khairu lakum in kuntum ta'lamuna. Sasa sisi tunajitoa muhanga kwa namna yoyote kupambana na hawa watu, kwa sababu miaka yote wamekuwa wakionewa, wakiangalia tu bana, nchi fulani kuna madini, kuna mafuta, basi wanamtengenezea chokochoko huyo kiongozi, watamuua. Wamemuua Gaddafi, wamemuua Saddam Hussein, wamemuua kila mtu kwa sababu ya kujifanya mambo ya dini, sijui tunazuia issue za ugaidi. Hakuna issue za ugaidi. Uislamu sio ugaidi. Mimi ndaamua kutukanwa potelea pote. Uislamu sio ugaidi. Uislamu ni dini tu kama dini nyingine. Lakini kwa sababu ni watu wenye misimamo, ni watu ambao hawapendi kuonewa, ndio inapelekea sasa wanawapa kofia ya ugaidi ili waibe mali zao. Na Mungu amewabariki Muslims. Wana mafuta, wana dhahabu, wana kila kitu, Mwenyezi Mungu amewabariki. Kwa hiyo wale NATO wale majambazi wale watakulaje Afrika? Watailaje Afrika? Ndio wanatengeneza sasa hizo skendo, wana vyombo vyao vya habari unavifahamu, vina nguvu duniani, vikisema hivyo dunia nzima inaamini, kumbe ni uongo.
Sisi CNN.
Toka vita imeanza Israeli na Irani, matamshi mangapi yameandikwa na Irani, yameandikwa na Marekani? Nini wamefanya? Marekani, Irani imestop nini? Haijastop, inaendelea kufanya msimamo wake na kufanya kile ambacho inakiamini. Dunia inabaki kubaki mdomo wazi, kumbe maneno yao huwa tu ni maneno. Kwa hiyo Irani itapigwa na itapotea endapo Urusi, China na Korea watamsaliti Irani. Lakini kama hawatamsaliti, kaka, hii ngoma ngumu.
Unaona mwisho wake ni wapi? Mwisho wake hasa.
Siwezi kuutoa mwisho wake ni wapi, lakini ni aibu ni aibu ya karne kwa nchi kama Israeli iliyokuwa inajinasibu na kujitangaza kwenye dunia kwamba yenyewe haigusiki, untouchable. Ina vifaa hadimu, ina vifaa ambavyo nchi yoyote hakuna. Na nchi za Kiarabu zote hakuna mtu yoyote aliyetegemea kwamba Iran angekuwa na kifua kikubwa kama alivyoweza kufanya.
Kwa sababu ziko nchi za Kiarabu ambazo zilijaribu kubisha zikasambaratishwa dakika. Kwa hiyo Israeli alitegemea the same na yenyewe pia Irani ikifanya hivyo basi inaweza ikaogopa au ikasambaratishwa, lakini mwisho wa siku tumeona mapambano yakiwa makali. Piga ni kupige, piga ni kupige. Kumbe mwanaume mwenzangu huyo. Kwa hiyo uhusiano mkubwa upo kati ya Irani na mataifa haya nilokutajia, Urusi, China na bwana Mabuga. Napenda kumuita bwana Mabuga rafiki yangu. Unaona bwana. Kwa sababu ukiangalia nchi kama Irani unaweza kuona project kama ile ambayo wameifanya ya China ya reli kutoka nchini Irani mpaka China, reli kwa reli. Huwezi kujua walikuwa wanasafirisha nini. Mkakati mrefu kaka. Nyesi mmekaa kimya. Sisi tunasafirisha mafuta, lakini kumbe you never know wanasafirisha nini. Ni siri baina ya nchi na nchi. Kwa hiyo huwezi kujua, ni mkakati wa muda mrefu ambao watu walijipanga kujua kabisa kwa bwana, sisi tuko tayari mchukue mafuta yetu, lakini na sisi tunaomba ujuzi. Irani imeomba ujuzi, imetafuta ujuzi, imeujua, imeomba njia ya kuupata huo ujuzi, imepata. Na ndio leo inajitetea. Sasa kwenye kujitetea dunia inabaki mdomo wazi.
Kuna mchungaji ambaye yeye ni yupo Canada, nimsahau jina ninge mention hapa, alisema kwamba tumeambiwa katika Bible kwamba mwisho wa dunia, mwanzo dunia iliangamizwa kwa maji na sasa hivi itakuja angamizwa kwa moto. Na akatabiri akasema kwamba kila ambacho kinazungumzwa kinaenda kutokea. Kinachofanyika hapa sasa hivi ni kulipwana mabomu. Kuna nuclear kila haya mataifa sasa hivi kila taifa lina nuclear. Pengine hasa akasema kuna kuelekeza kana huu ndo kama mwisho wa dunia. Kwenye hili kukoje sasa, kwa maana zikianza kutumika nuclear sasa ndio moto ulikuwa unatajwa,
Ilikuja corona hapa, watu wakatabiri pia mwisho wa dunia umefika. Kwa hiyo hatuwezi kuyaamini kila maneno ya mchungaji. Unajua siku hizi watu wanatembea na upepo. Limetokea hili watu wanasema hivi, limetokea hili wanasema hivi. Mwisho wa dunia si ushatangazwa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aishasema kwenye Qur'an imeandikwa, kwenye Biblia imeandikwa, dalili zake zitakuwa hizi. Watu watapenda fedha, watu watajipenda wao wenyewe, vita zitakuwepo baina ya taifa na taifa, njaa itaongezeka. Unaona bwana, yani watu wataishi maisha mafupi, mtu atazaliwa na anakufa. Sasa vitu vyote vimeshatokea. Mpinga Kristo atakuja. Wenzetu tunasema masjidi, nimesahau sijui nini, sijui sijadari, sijui masjid sijui nini kitu nimesahau. Sije nikakosea tena nikapata moto kwenye comment huko. Lakini wananielewa, mpinga Kristo wa upande ule. Kwa hiyo dalili zote zimeshafanyaje? Zimeshatokea. Qur'an imeshazungumza siku za mwisho kutakuwa na hivi na hivi na hivi, na Biblia imesema siku za mwisho kutakuwa na hizo dalili zote zimeshatokea. Kwa hiyo hatuwezi kuichukua vita ya Irani na Israel kwamba ndio hitimisho la hilo vita. Hapana, sisi yetu ni macho. Ukishafika mwisho tutamshukuru Mwenyezi Mungu, na kama utaendelea tutamshukuru Mwenyezi Mungu.
lakini sio vita kuu ya tatu itaenda kutokea.
Chochote kinaweza kutokea. Hatuwezi kusema kwamba vita kuu ya tatu ya dunia haiwezi kutokea wakati unaona tayari watu wapo kwenye vita. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kuangalia tu, chochote kinaweza kutokea. Tunaweza tukahisi kama vita haijaanza. Sasa vita imeshaanza, na tunaweza tukahisi zaidi kama kuna mikono ya nchi nyingine haitoingia ndani ya vita, lakini unaona mikono ya watu wengine kama Marekani inaingiza mkono. Kwa hiyo kama Marekani inaingiza mkono, manake Irani pia na washirika wake ambao wanawaamini na wanawategemea. Sidhani kama na wao watakaa kimya, na wao wataingiza mkono. Sasa wakiingiza mkono, chochote kinaweza kikatokea.
Wito wako wa mwisho katika hili, kama kiongozi wa dini ya Kikristo, kwenye hii vita, watu ambao wanaiona kama ni vita ya kidini zaidi, waamini lipi hasa, waende na lipi hasa kwenye mitandao, kwa sababu imekuwa ni kama ushabiki sasa inatumika hivyo.
Mimi nawashauri IPM, hii sio vita ya kidini. Umeona, hii ni vita ya kuibiana mali. Hii ni vita ya kutaka watu kuchukua nguvu yako. Wewe unamiliki nyuklia, kwa nini unataka mimi nimiliki nyuklia? Na kupitia vita hii pia, kwa mtu mwenye akili unaweza ukajifunza kwamba tuko duniani kutawaliwa. Unaelewa vizuri? Sitakiwi mimi kukuomba tena hela wewe, mimi nitakuwa nikuombe kazi. Irani amekuwa kwa miaka mingi akitafuta namna ya kujilinda na kulinda watu wake. Amegundua hakuna namna yoyote ya kujilinda isipokuwa kuwa na vifaa vikubwa katika taifa. Na nchi yoyote duniani ili iwe salama lazima iwe na nini? Iwe na vifaa vya kutosha vya kijeshi. Ndio maana unaona Tanzania siku ya maadhimisho, unaona mavifaru wanafanyaje? Yanapita pale. Ile mikwara ile. Hii wanatakiwa wajue bwana TZ namna gani jeshi la wananchi wa Tanzania aligusiki bwana. Umeona mashine hizo? Mikwara mara ndege, unaona Rais wa jirani kashtuka, anambia okay, ambia tulia mzee, tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Kwa hiyo unapoona maadhimisho ya kijeshi kama yale yanaonyeshwa duniani kote, public vile, ile yote ni kuonesha watu kwa bwana we are okay.
How strong we are.
Nguvu yetu iko hivi. Kwa hiyo kwa miaka mingi Iran amekuwa akitafuta, na sio Iran peke yake, nchi nyingi za Kiarabu zimekuwa zikitafuta nguvu ya kujilinda. Huwezi kujilinda kwa maombi, vita ilindwi kwa maombi, vita inalindwa kwa majeshi. Ndio maana Israeli sasa hivi wanachukua mabegi, wanayapakia, wanapanda ndege, wanakimbia. Mungu yuko wapi? Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba dunia inaongozwa kwa sheria na kanuni. Ukileta fujo, una vifaa utapigwa, ukiwa na vifaa utajilinda, watu wako watakuwa salama. Yes.